Fans, nyinyi ni watu wa maana na nafurahia venye mna subscribe. Continue subscribe. Kuweni tu na huo moyo huo moyo. Huo moyo. Nafurahia venye mnanifanyia kazi mzuri. Tusukume hii kazi tuendelee pamoja. Subscribe pale, ukienda pale YouTube search Team Dave. Kindly subscribe that YouTube channel. It's new in YouTube, it's a new YouTuber. Na yeye pia alikasirika tu kulingana na venye vitu vilikuwa nafanyika kwa ground. Akasema afanye nini? Akasema, this is the best way, let's do this analysis. Tuambie wananchi wa Kenya wenye tumekasirika na hii maneno. Kwanza, Senior Dave ni mtu ambaye ukiguza umeguza dunia nzima. Unajua mimi kitu ambayo nilikuwa nashangaa sana, nilikuwa najiuliza kwa nini Anita wakati Dave alikaribia kuonekana amekuwa mkali zaidi than before. Hiyo ndio swali ambayo mjiulize. Wale wanasema Anita next year Anita atarudiana na Dave. Mimi sitaki hiyo. Dave lazima avuke mwaka na mwanamke mpya. Sio lazima muoe. Manake Omera mwenye amekupenda anakufa na wewe, kukufa na kupona. Ukiwa kwa shida, ukiwa kwa furaha, anakufa na wewe. Na mwenye shida ikifika, anakimbia naenda mbali na mtu ambaye umechukua kama bibi yako, huyo sio bibi. Wacha nikuelezee. Ukisema ati familia Anita juu hii maneno. Do you want to tell me familia Anita juu Anita ameseparate, ame divorce na Senior Dave? Do you want to tell me ajui? Sio amejua? Sio amejua Anita amedivorce? Unajua sio vizuri kukaa na mtu kumpima akili ama kumpima bangi. Sio vizuri. Sio vizuri kukaa na mtu kumpima bangi ama kumpima akili. Kwa sababu gani? Anita alikaa na Senior Dave lakini anampima bangi. Hakuwa amependa Senior Dave. Mtu anasema ati mtu akikuonea wivu ndiye amekupenda. Wivu ya Anita sio wivu ya upendo. Wivu ya upendo gani? Una discuss na mtu mwingine, unampigia simu, mnamuongelelea, unasema venye Senior Dave ana act. Hiyo ni wivu gani unaonea ati mtu amempenda, sasa amekupenda hadi anakuonea wivu? My friend. My friend, hiyo sio wivu, hiyo sio wivu ya kawaida ile wanawake. Hiyo wivu ya Anita ni ya uchawi. Uchawi. Tena wacha nikuelezee. Mimi kwa nini najua, unajua kwa nini na include familia ya Anita kwa hii maneno? Charity begin at home. Let me tell you. Unadhani kwa nini mwanaume akikosana na mwanamke anakuambia enda kwenu? Mbona? Kwa sababu huko ndio ulipata hiyo character. Character ya roho chafu. Kamati ya roho chafu. Now this one I'm trying to reply some messages ambayo naona wengine wanasema, oh, Anita amependa Dave. Oh, Anita atamvuka mwaka mpya na Dave. Oh, ukiona anaongelelea mara mingi, huyo umejua amependa Senior Dave. Hakuna upendo. Uwe. Upendo gani? Hakuna. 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 Yes, hakuna. Upendo gani hapo? Upendo gani? Hebu nikuelezee. Upendo gani hapo? Upendo gani mtu anakuwa mkali zaidi ya mkali kama umepatikana? Upendo gani? Upendo gani unapelekwa hosi hata fiki kwa sababu ambao wako hapo. Ambao is just a worker. It's a workmate. Hatufiki hata hosi baada ya kupatikana kwake. Wewe ndio umeanza sasa ile hasira, hasira ile ya matusi sasa. Umeanza tena sasa, ni roho yako imepandisha, damu ya roho pressure imepandisha, imepanda. Alafu mtu anasema ndio ni upendo. Hapana. Senior Dave lazima tuongee na Senior Dave, aache hiyo devil. Atamuua. Atamwekea chakula kwa sumu.
Huyu si mwanamke wa kuoa. Huyo mwanamke amekaa mistake, anakula mali yako, anakumaliza, anaenda zake. Lazima uchunge Senior Dave, tumekupenda kwa sababu ya ile kazi unafanya, unafanya kazi ambayo hata government can't do. Let's truth be told. The work you are doing, ile kazi unafanya my friend, unafanya kazi ya maana zaidi. Okay, nikimalizia, mimi kitu ambayo iliniudhi zaidi, ati nasema Dave ana act kama fisherman. Sasa ako chini ya maji. Kwani yeye ni Kenya Navy? Ni Kenya Navy Dave? Ni Kenya Navy? Ni Kenya Navy Anita? Pumbavu. Dave sio Kenya Navy. Akae kwa chini ya maji, aweke kwa gunia. Alafu wewe lazima tukuchunge, chunguze kabisa. And you need to have an answer to answer. Kwa sababu unasema fresh sio DCI. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Wewe. Wewe. Sasa wacha nikwambie. Mimi naweza nimependa Ndolo kuliko wewe. Ndolo mwenyewe alisema ni mtu gani, mpumbavu gani anaweza act ya kwamba anaumwa na kunguni mali aliwekwa. Mpumbavu gani anaweza act? Anateswa, anacharazwa makofi, atiyo ana act. Ndolo aliuliza hiyo swali nzuri. Sijui nyinyi mliona hiyo question ya Ndolo, my fans. Ndolo aliuliza, watu wanasema Dave is acting. Je, is there anybody anaweza act kuchezea maisha yake? No one answer him. Sasa Anita yeye anakuja na matiti kama matiti ya kunguru, kama matiti ya mamba, inakaa kama matiti ya python, chest inakaa kama chest ya baboon. Unatuambia Dave is acting. How shame are you? Kumbavu.